Kuna wanawake ambao huwa wanatumia maji ya moto, maji ya chumvi, maji wamechanganya na karafuu, mdalasini au maji ya bamia kusafisha sehemu zao za siri baada ya kumaliza period. Wanalalamika kwamba damu ya period inakuwa na harufu mbaya, wanaume hawaipendi. Baada ya kumaliza period anakuwa na hamu ya tendo, kwa akitaka kushiriki tendo na mwanaume anakuwa na bado na ile harufu ya period. Kwa hiyo anatumia vitu mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba anatoa ile harufu ya period au anamaliza ile kiharufu kishombo kinachokuwa kinahusiana na period. Damu ni kweli ina harufu, lakini kutumia hizi njia ya kujisafisha, kuingiza vidole, kutumia maji ya moto, kutumia maji ya chumvi, kutumia maji ya karafuu na kemikali zingine zozote ambazo unaweza unazitumia kujisafisha, in fact unaweza kuwa unajisababishia magonjwa mengine. Hivi vitu vyote nilivyovitaja hapa huwa vinaenda kuvuruga zaidi kinga ya mwili kwenye sehemu zako za siri na kukufanya iwe rahisi kwa kizazi chako kushambuliwa na magonjwa kama fungus ya sehemu za siri na PID. Sasa unatakiwa kufanya nini ukiwa umetoka kumaliza period? Unachotakiwa kujisafisha, unatakiwa kusafisha sehemu ya nje tu. Ile damu subiria iishe yote, kwa sababu sehemu yako ya mji wa mimba mpaka kwenye sehemu ya mlango wa kizazi mpaka kwenye uke huwa panajisafisha penyewe. Unachotakiwa kusafisha ni kwa nje tu. Ukimaliza period, kama ukijaribu kufuatilia ile damu ya period huwa inaenda inaisha taratibu taratibu, inaenda inapungua inapungua, baadaye itakuwa brownish red, baadaye itakuwa ni damu ambayo inakuwa inatoka ina uteute, baadaye inakuja inatoka ute mweupe kabisa, ndio unakuwa unaelekea kwenye ule ute wa uzazi. Shortly ni kwamba kizazi huwa kinajisafisha chenyewe. Huna haja ya kutumia maji ya moto, huna haja ya kutumia maji ya chumvi. Hivyo vitu unavyokuwa unatumia vinaharibu mfumo wa kinga ya uzazi, unajiongezea hatari ya kupata fungus na PID baadaye. Kwa hiyo epuka kufanya hivyo. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.